Hello, karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media, na leo kama unavyoona niko sehemu nzuri kabisa, sehemu yenye upako, na leo nimekuja kumtembelea Prophet IPM. Najua unajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Prophet IPM. Yeye ni nani? Imekuwaje? Anafanya nini sasa hivi? Nini na nini? Leo niko naye hapa, kwa hiyo atajibu kila swali ambalo unahisi linapita kichwani mwako. Mimi ni Sarafina Jerry na leo nimepata bahati ya kuwa na mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa kweli ile eneo ni zuri sana, hongera sana, sehemu tulivu kubwa, hongera sana.
Nashukuru sana.
Ni nini ulikizingatia sana mpaka kuja kuweka huku kanisa lako?
Ni kwanza ni maelekezo Mungu alionipa ya kutafuta eneo upande huu, lakini pia ni sehemu ambayo church inahitaji space.
Oh, yeah.
Msikiti unahitaji space. Kwa eneo lolote la imani linahitaji nafasi iliyo kubwa. Hasa maeneo ya mjini huko kidogo kunakuwa kuna shughuli nyingi, kunakuwa kunahamishwa vitu mara kwa mara, miradi mbalimbali ya serikali inapita. Kwa hiyo ukijitenga kidogo mbali, kuna vitu fulani unaviepuka, lakini pia ukitaka kujitanua zaidi inakuwa ni rahisi kuliko ni sehemu ambayo tayari inakuwa imesha kuwa na maendeleo makubwa.
Okay. Okay, kitu pia nimenotice kwako ni rahisi kufikika. Yani sio mtu mgumu sana, yani kwamba complications mpaka kumfikia Prophet. Yani ni tumekutana na mtu mmoja kama sio wawili, then tuko kwako. Lakini tumewahi kumtafuta mtu mwingine wa kitu unachofanya kama wewe, ilikuwa ngumu sana kumkuta mpaka uweke appointment ufanye complications. Kwa nini kwako ni rahisi sana kufikika? Kuna kitu ambacho hakipo sawa kwenye kuweka ugumu wa watu kukufikia au kwako kwa nini ni rahisi?
Okay. Cha kwanza duniani tunapita.
Okay.
Hakuna uspecial wote ambao mimi ninao wewe huna, au wewe unao mimi sina. Sisi sote ni wanadamu, lakini ni si nitumie neno fulani la kihuni, mikwara tu ya watumishi. Kutaka kutengeneza mazingira ya kujiona wao wana kitu bora zaidi, lakini pia malezi. Kwa sababu mimi nimefundishwa na babu yangu, aliniambia usimdharau mtu yeyote.
Okay.
Watu wote waheshimu, unayemjua na usiyemjua, kwa sababu leo unaweza ukamdharau yule unayemdharau akakubeba barabarani ukiwa na range yako, ukiwa na Land Cruiser lako lisikusaidie chochote, limeshakubana kwenye mtaro, alafu yule muuza miwa unayemdharau akakubeba akakusaidia. Kwa hiyo kuwaheshimu watu wote, kuwathamini watu wote ni jambo muhimu sana, lakini imani kwangu siifanyi kama biashara, naifanya kama wito, kwa sababu Yesu alikaa na malaya.
Okay.
Yesu alikaa na walevi, Yesu alikaa na masikini kabisa. Sasa Yesu ndo mfano wetu sisi, ndo tunayemfuata, ndo tunayemhubiri. Yeye kama angekaa na matajiri au angejifanya special, asingeweza kuwafikia watu masikini, watu wa chini kabisa. Na ndio maana ya kiongozi. Kiongozi hutaki kujiwekea mipaka, unatakiwa kuwaona watu wote wanaokuhitaji, kuwasikiliza.
Lakini pia Prophet, wengine wanasema ni kwa sababu ya ulinzi. Yani kwamba labda pengine anavyohubiri kuna watu wanawagusa moja kwa moja, kwa anaogopa maadui. Wewe kwako hiyo ikoje?
Rais wa Marekani ameshawahi kuuawa, si ndio? Yes, kuna rais wa Marekani ameshawahi kuuawa.
Na analindwa sana.
Na sidhani kama IPM naweza nikawa na ulinzi au nabii yoyote au mchungaji yoyote ya Afrika anaweza kawa na ulinzi zaidi ya rais wa Marekani. Wakikuhitaji wanakupata tu. Sisi tunaamini katika Mungu na tunawaweka watu si kutaka kuonesha kwamba tuna ulinzi sana, ni wasaidizi. Kwa hiyo isipelekee wasaidizi wako wakasababisha watu wasikufikie kwa sababu ya kujihami. Labda kila mtu ana uadui, hata mimi na maadui wengi sana, lakini haipelekei kwamba iwe sababu ya watu kutonifikia.
Okay. Na unazingatia kitu chochote kwa watu ambao wanakuwa karibu yako kwamba jinsi wanavyoongea na watu ili kukufikia wewe, kuna vitu unazingatia hapo?
Vipo. Cha kwanza ni kwa mfano mtu kaja akabeba mabegi begi. Kwa mfano nyie mmekuja, unaona kijana na mabegi hapo, najua hao ni watu wa media, si ndio? Kanisani kwetu kuna wanakuja Wamasai. Viko vitu wanazingatia, masime yale wanaweka Vinachukuliwa vinawekwa silaha, mtu anakuja nazo, kama kuna silaha unachukua.
I mean wao ambao wanawakagua watu, yani wao si ndio wanafanya sisi tukutane na wewe au tusikutane? Kwa sababu hata tunaweza tukawa tunakuja kwako ku make appointment, wao wakitaka tusikuone hatutakuona. Kwa wale unazingatia nini kwao kuwa karibu yako? Kwa sababu wao wanakuwakilisha wewe, si ndio? Unazingatia nini kwao?
Ni protocol. Cha kwanza nachozingatia ni upendo kwa namna ambavyo watawapokea watu na kuwakarimu, kwa sababu mtu siku ya kwanza unavyompokea ndivyo ambavyo anaondoka na wewe, yani hivyo hawezi kusahau.
Ndio kumbukumbu yake.
Kwa hiyo kuwapokea watu vizuri, kuwakarimu, ya kuelewa kwamba hili ni shirika, watu wanakuja tofauti tofauti, kujua huyu mtu amekuja katika situation alionayo, hali ipi anayo, asaidiwe vipi, asikilizwe vipi, apatiwe huduma vipi na kadhalika.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya clip ambayo nilikutana nayo ya kwako ni ile kuhusu usiwe mchoyo chakula. Mtu anakuja nyumbani kwako unamnyima chakula, serious. Ikanivutia, nikawa nasikiliza clip tofauti tofauti za kwako. Naona unakanya kuhusiana na maisha. Yani kwa mara nyingi naona unakanya kuhusiana na maisha. Watu waache roho mbaya. Yani hauendi deep kwenye maandiko, unakaa haya ya maisha ya kila siku, kwamba experience mnazo kupitia haya ya maisha ya kila siku. Nataka uniambie kitu kimoja. Ni kwamba ume experience sana tabia za watu mpaka unaamua kuhubiri sana kwenye maisha yao ya kawaida, au unaona wahubiri wengi wanazama sana kwenye neno, pengine watu wanashindwa kuelewa kwa sababu ni mambo ya Walawi tena, mambo ya Wakorinto, watu wanashindwa kuelewa?
Okay, nafikiri watu wanahitaji mabadiliko, na ili uyapeleke mabadiliko kwa watu hayatakiwi yabaki kwako wewe mwenye mabadiliko. Kwa hiyo kuzungumza vitu kama hivi ni kutaka watu wabadilike.
Okay.
Tunafikisha ujumbe kwa watu ili ule ujumbe tunaofikisha ulete matokeo chanya kwa hao watu tunaowafikishia. Kwa hiyo tunahubiri, tunatoa maneno kwa Mungu kwenye vitabu vya Mungu, tunawapelekea watu ili wabadilike. Na pia tunaishi duniani, tuna Instagram, tuna Facebook, tuna TikTok, tuna Twitter.
Tuna TikTok pia.
So tunasikiliza watu jinsi ambavyo wanazungumza matatizo ya watu, maumivu ya watu. Tunasikiliza, ambia, oh, kwa hiyo na hivi, kwa kuna hivi, kuna hivi. Tunasikiliza mambo mbalimbali, wasanii, watu hawapendi nini, watu wanachukizwa na nini. Kwa hiyo tunapoona vile inakuwa ni moja ya mifano yetu katika mafundisho yetu, lengo kutaka kujenga na si kubomoa.
Okay. Na speaking of mitandaoni, kuna clip yako moja imetambaa sana mitandaoni. Anasema unaacha kutafuta vijana wa kupelekee moto, unatafuta wazee. Tafuta kijana, sema moto, kanisa linaitika. Ile ilikuwaje ile, Prophet?
Unajua shida ya mitandao ndio hiyo.
Wanakata ka clip.
Ile masuala ya moto yale yalikuwa ni mafundisho ya mahusiano.
Okay. Ilikuwa na vijana tu.
No, ilikuwa na watu wazima walikuwepo na vijana walikuwepo.
Wote. Okay.
Lakini nilichokuwa nafundisha pale, nilikuwa nafundisha kwamba vijana, unakuta binti mdogo, kwa mfano kama wewe hapo, unakwenda kumtafuta babu wa miaka 80, babu wa miaka 90, unaona? Alafu eti unaamini kwamba una enjoy mapenzi. Unaona, kwa sababu kitu ni tamaa tu, hakuna chochote.
Sio kweli.
Unaona? Tamaa, mnashindwa kuwatafuta vijana. Sasa ndio hiyo tunaangukia hapo, Mnashindwa kuwatafuta vijana wawapelekee moto.
Tunarudi pale.
Mnawatafuta wazee ambao hawawezi chochote. Tumeona ushahidi wa wazee wanafia guest.
Yeah, sure.
Sio mara moja, sio mara mbili. Tena hizo ni chache ambazo zinarushwa kwenye social media. Lakini wazee wengi sana wanakufa kwa sababu ya kuwavaa vijana. Vijana na wenyewe wana moto pia, watoto wa kike, unaona? Huwezi kuenjoy kwa mzee, lazima utafute kijana mwenzio. Shida vijana sasa hawataki kuwafuata vijana wenzao kwa sababu ya maisha, wanaanza ndo vijana ndo wao wanaanza kupambana kimaisha, wanawa ignore, ndo wanawafuata wazee.
Sasa pesa.
Kwa hiyo sasa point yangu pale ilikuwa ni kwamba tafuta kijana mwenzio akupelekee moto.
Enjoy.
Uenjoy, kwamba tafuta kijana mwenzio, muoane, mkubaliane, muishi pamoja, mpelekeane moto vizuri. Hiyo ndo sasa ndo hivyo, watu wamechukua kipande kile wamekipeleka duniani, basi ndio hivyo.
Ndo basi tena.
Lakini yangu ilikuwa ni kwamba vizuri kijana mtafute kijana mwenzie waishi pamoja.
Hata shida yoyote labda kwenye uongozi, I mean, si kuna kuwaga na vyama labda vya makanisa na nini, hakukuwa na shida yoyote baada ya ile kauli?
Unajua, usimhukumu mtu kabla hujajua uhalisia wa jambo lililompata.
Okay.
Watu wenye hekima wakiona klipu yoyote, si ndio, huwa wanatafuta klipu,
Full interview, full clip.
hivi alikuwa anazungumzia nini mpaka ikatokea kitu kama hiki.
Okay.
Sasa wanafuatilia, mimi nafuatiliwa na watu, wanaenda YouTube, Facebook page yangu, wanaona ibada yote, jamaa kumbe alikuwa anazungumzia hivi na hivi na hivi.
Haina shida.
Haina shida, kumbe vijana wasiwasumbue wazee wastaafu, watafute vijana wenzao wawapelekee moto. Sasa shida ikawa ni kupeleka moto, hapo ndio ikawa tatizo. Kwa hiyo haina shida.
Na kauli ulioitumia ni kauli ya vijana sana, ikanifanya niingie deep kwenye mitandao yako na nini, nigundue unawafuatilia sana vijana, labda ndio maana unatumia kauli zao kuwafundisha. Nikagundua kweli uko updated na mambo ya vijana. Unahisi vijana wa sasa hivi wanasumbuliwa na nini hasa? Yaani kitu kinachowasumbua vijana sana sana sasa hivi?
Vijana kuna vitu vingi vinawasumbua. Vingi sana. Unajua maisha yamebadilika na teknolojia sasa hivi imekuwa kubwa sana. Na nilitolea mfano nikasema wakati tunasoma sisi shule ya msingi kulikuwa na wanafunzi darasani kwetu ambao wana ndevu, yani kama mimi hapa.
Wakubwa ina maana.
Yani ana ndevu hapa na sehemu nyingine ana ndevu kwenye miguu, unaona, ana ndevu mpaka kwenye mgongo, ana ndevu hadi kwenye kifua. Lakini ni mwanafunzi wa darasa la 6. Leo hii unaweza ukakutana na mtoto ukaambiwa huyu bwana yuko chuo CBE.
Mdogo kweli.
Yani yuko hapa. Alafu kipindi hicho mwanafunzi wa chuo kikuu University of Dar es Salaam hawezi kuongea Kiingereza. Leo hii ukimkuta mtoto anaongea Kiingereza, mtoto mdogo hivi anakuaibisha.
Unaweza kukuta hata shule hajaanza, yani yuko baby class.
Yani ndo kwanza yuko baby huko, lakini ngeli anayotema mpaka mwenyewe unataka ukimbie. Kwa nini? Kwa sababu teknolojia imebadilika, mambo mengi yamebadilika. Kwa hiyo vijana wanahitaji kuenjoy kwanza. Yaani vijana wote wanataka kuenjoy, vijana wanataka majibu ya maswali yao, vijana wanataka kufurahi. Kwa hiyo ni vizuri kumjua kijana anataka nini. Usimlazimishe kijana kuishi maisha ya uzee kabla hajafika uzee. Ila sisi tunawapa warning kwamba jamani, msijisahau kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unaelewa? Kuwa kijana ila sali. Kuwa kijana mpende Mwenyezi Mungu.
Kwa Prophet kwako ni sawa labda vijana wako labda wanataka kwenda club wakaruke muziki, kwa sababu sio wote wanaoenda club wanafanya tabia mbaya. Ni sawa kwako kwa kijana ameenda zake club let's say Jumamosi au Ijumaa, Jumapili akaja ibadani ametulia anamsikiliza Prophet IPM.
Sasa unajua hilo swali ni gumu kwa sababu mtu kwenda klabu, klabu kuna mambo mengi sana. Kule kuna majoka watu wanaruka. Unaelewa vizuri eh? Kule kuna majoka, kule watu wanaruka, lakini kuna vishawishi vingi sana. Klabu. Unaweza ukaenda klabu hutaki kulewa ukajikuta umelewa.
Yeah, sure.
Yaani washikaji unajikuta wewe unywi, alafu washikaji wamekaa pale kwambia wewe mwanangu acha mambo ya kijinga wewe. Wewe unakaa na sisi hapo unatuchora nini? Shika hata hii.
Unajikuta umeingia tena.
Yaani unajikuta na wewe bwana una boost kidogo unachangamka, unajikuta na wewe upo Asumani ni Asumani nini?
Inakuwa tabia yako.
Selemani. Unaanza na wewe Selemani. Unaona bwana? Wanakuja kurudisha nyumbani huko hoi umelewa. Kwa hiyo kwenda klabu haijakaa vizuri kwa mtu ambaye kijana ambaye smart na ana hofu na Mungu, anampenda Mungu.
Okay.
Ziko starehe nyingi tu ambazo unaweza ukazifanya, alafu bado tu ukawa kijana.
Okay.
Yeah.
Unanipa raha unavyojua miziki, yani umechanganyikana kote kote. Unafuatilia muziki pia, Prophet?
Tunaona, yani tunaona wasanii, kama nilivyosema tuna simu. Unajua shida ya sisi watumishi tunapenda kuwa pretender. Yani tunakuwa pretender sana, kitu ambacho yani sasa unaweza ukashangaa askofu anasikiliza nyimbo ya Alikiba. Askofu anasikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz, ndio? Lakini akifika madhabahuni hata akiambiwa unamjua Diamond Platnumz, ndo nani huyo? Unaona vizuri eh?
Yeah.
Ni mtu anamjua na nyimbo zake anazisikiliza, hata kwenye safari akiwa anasafiri anasikiliza.
Na mkibadilisha sasa, rudisha hiyo.
Au akikutana na mtu anayemjua to anastopisha, anaweka nyimbo ya dini, unaona? Kwa hiyo mimi IPM sipendi kuwa pretender. Napenda kuishi maisha ya uhalisia.
Napenda kuwa real. Ninacho, ninacho, sina, sina. I'm happy, I'm happy. Sina, sina furaha, sina furaha. Kwa hiyo ninawaona wasanii wa Bongo Flava na pia na kusema kuwafuatilia sasa ile deep hapana, lakini ukiingia kwenye social media unamkuta Diamond, unakuta huyu, unakuta huyu Selemani, unakuta huyu, unakuta wanafanya hivyo kina Jux, unaona vitu kama hivyo, yeah.
Unajua huu wimbo ni wimbo gani unaupenda zaidi au Selemani unautaja?
Huyu Selemani huyu. Selemani ni rafiki yangu mmoja, nilikuwa nasoma naye shule ya msingi.
Ana tabia kama Selemani wa Mbosso?
Huyu Selemani alikuwa mtukutu.
Ah, basi ni yeye.
Atakuwa ni yeye. Kwa hiyo ndio maana nilipoiona ile nyimbo na niliona TikTok, nilikuwa nimeingia TikTok kwenye akaunti yangu naangalia mambo ambayo wameupload kwenye akaunti yangu. Nikakutana na mtu anafanya hivi Selemani, si anafanya hivi. Huyu jamaa anaimba nini? Selemani kafanyaje? Kwa ndo nikaanza kumsikiliza. Selemani alikuwa ni rafiki yetu shuleni, lakini alikuwa mtukutu sana. Huyu jamaa hamna mtu hajawahi kumuibia daftari. Yaani huyu jamaa hamna mtu hajawahi kumuibia peni. Yaani zile sifa zote zile za mtoto mtukutu alikuwa nazo Selemani.
Bye. Alikuwa nazo.
Kwa hiyo ni nyimbo nzuri pia.
Nafikiri hata aliyetunga alizingatia jina, which is inanifanya nirudi kwako kukuuliza swali.
Lakini ukiacha yote, Mbosso ni kijana ambaye mimi nampenda sana.
Unafuatilia muziki yake?
Hapo siwezi kusema uongo. Mbosso ana kipaji kikubwa sana. Mimi nasemaga tu moyoni mwangu kwamba ni vile tu dunia haijampa promo. Ila dunia ikimpa promo, yule kijana ana kitu kikubwa sana.
Lakini pia mimi napenda nikupe maua yako uyanuse. Napenda ulivyo real. Unajua si kawaida sana kwa Prophet kupiga naye story anasema mambo ya wasanii. Atawaza watani judge vipi kwenye mitandao, watasema nini au nawadanganya watu, lakini you are real. Inanifanya nirudi kukuuliza, do you think majina yanaishi? Yani kwa mfano mimi nikazaa mtoto leo nikampa jina fulani, kuna tabia na kuwa nimemrithisha za lile jina? Kwa sababu tumepiga story ya Sele, ndo nikawaza kwamba leo ikitokea mtu anampa jina mtoto wake Sele, anaweza akawa na tabia hizo tena.
Jina lina nguvu. Unaona ukiitwa cha usiku, hata kama hutokuwa na mambo ya usiku, ila usiku utakufuata. Jina lina nguvu.
Okay.
Kabisa, yani usije ukajidanganya kwamba jina lina nguvu. Jina lina nguvu, na kila unachokiona duniani kimeitwa jina, basi kuna tukio lililofanyika mpaka kikaitwa jina. Kwa mfano hili jina letu hapa Rick Media, ina maana mpaka imetokea Rick Media. Ukifuatilia Rick Media ni nini, ina asili yake na ina maana yake. Kwa hiyo majina yana nguvu.
Kwa tabia mbaya zinafuata kwenye majina.
Zinafuata, inabidi ujitenganishe sasa kwamba hili jina lina skendo ya uhuni, Mungu naomba unisaidie nisifanane na hili jina katika tabia zake.
Kuna kuomba ikaondoka.
Kabisa unaomba tu Mungu naomba, imeambiwa nikiitwa cha usiku au nikiitwa kubembe ndakuwa mbea sana. Kwa Mungu naomba unisaidie hili jina lisiendane na tabia hilo jina. Kwa hiyo unamwomba Mungu anakuepusha tu.
Okay.
Ya, tunapewa.
Okay. Nimeona hapa, nimeona actually jana mtandaoni hii mafungu 7 Ujue naelewa vizuri.
Kwa unafuatilia.
Imenifanya nirudi tena nyuma kwenye story za watu. Siku hizi wanasema dini biashara. Na huwezi ukawakatalia kwa sababu tumekuwa mashuhuda wazuri sana kwenye hilo. Kwako wewe ukikutana na mtu anayesema dini biashara siku hizi, pengine anaweza asiwe anaamini kile unachokifanya. Huyu mtu unaweza ukampa maelekezo ya namna gani ili usimlazimishe kukuamini, lakini at least unaamini utakuwa umembadilisha anachokiamini.
Lisemwalo lipo
Na kama alipo
na kama alipo linakuja. Watu hawezi kuwa wenda wazimu wote kuignore kitu ambacho hakipo. Tunaishi nao watu tunaowafanyia mabaya.
Sure.
Mi siwezi kuwa mwema kwa kila mtu, lakini yuko anayeweza kuniona mimi ni mwema.
True sense.
Hatupo kuwafurahisha watu wote, ila wapo wanaotamani kufurahi wanapotuona.
No.
Huwezi kuwa mtu mwema kwa kila mtu, kwa sababu hujatumwa duniani kuwa mtu mwema kwa kila mtu. Na hata ukiuvaa utu wema kutaka kuwaonesha watu wote, sio wote watakaoona utu wema ulionao. Watu wanaposema dini ni biashara, yako matendo waliofanyiwa mabaya yaliyosababisha mpaka waone dini ni biashara. Kabisa. Mimi mtu akisema hivyo siwezi kumpinga.
Lazima ujue.
Kama kafanyiwa, amefanyiwa, ndo maana anasema. Kwa nini aseme? Na sio mmoja, na sio wawili, sio watatu. Watu wamefanyiwa hivyo.
Ndio maana wakiibuka, yani sasa hivi kumjua mtumishi wa Mungu wa kweli ni yupi inaanza kuwa kazi. Wakati zamani isingekuwa kazi. Yes, tunasikia padri kabaka, baba paroko kabaka, shehe sijui kalawiti watoto Iringa huko yule watoto 30 kawalawiti, Nabii sijui kalala na mke wa mtu, sijui mchungaji kafumaniwa Kinondoni.
Shehe kafanya hivi. Yeah, I saw that.
A lot of scandals kuhusu watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mara mtu katapeliwa Tabata huko nyumba na nini. Kwa hiyo lakini kinachofanya dini inakuwa ni biashara, watumishi wa Mungu wamejinufaisha wao.